Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Mpaka Home na kuletea mwanadada mrembo kwelikweli, anaitwa Madolali. Huyu inasemekana ndiye aliyemshika mkono mzee wa Bwax mpaka hapa kwenye ustaa wake. Ilikaaje? Ikoje? Maisha yake yakoje? Kaa na mimi uweze kufahamu kila kitu. Nyuma ya kamera ni Master Zakaria Gamondi. Sasa twende pamoja. Mpaka Home. Madolali umepoa ndugu yangu, siku hizi hata viwanjani huonekani. Watu wanajiuliza mara mbili mara tatu, kuna nini au kaekwa ndani huyu?
Nimetulia. Nimetulia tu Gabi.
Kuna kipindi ulichukuaga ubalozi wa kiwanja kimoja, sitaki kuitaja, Mtoni au sio bana, Kijichi.
Yeah. Yeah. Kijichi. Yeah.
Saizi huonekani viwanjani.
Ni balozi lakini bado. Ila sionekani viwanjani.
Sasa balozi gani ambao huonekani kwenye kiwanja babu?
Sio lazima uwe kiwanjani. Balozi unaweza kufanya balozi sehemu yoyote Gabi.
Noma sana.
Yeah.
Na jumba limekuwa kubwa sana ili kubwa. Na mimi naamini kabisa Madolali, kwa jinsi ambavyo niambia pesa ambayo unailipa kwa mwezi, kwa mwaka ukikalculate ni hela ndefu.
Yeah. Yeah.
Hivyo unafanya shughuli gani?
Mimi Bontown tu, mishemishe tu za mjini hapa na hapa, pale na pale.
Uko na maana gani?
Biashara biashara tu ndogo ndogo.
Unafanya biashara ndogo ndogo, biashara gani?
Biashara ndogo ndogo Gabi. Wewe jua biashara ndogo ndogo ibaki hivyo. Yeah.
Lakini ukaribu wako na mastaa umekuwa mwingi sana. Mara utakuta umepiga picha na star huyu, star huyu, star huyu, lakini mara nyingi watu wanakuona, watu wanaanza kukufahamu. Ulikuwa karibu sana na mzee wa Bwax. Nini kilikuwa kinawaunganisha?
Bwax mimi ni yani mimi ndo ambaye nimempeleka mjini.
Yaani kumtoa Bwax.
Yeah.
Ilikuwaje hiyo?
Sijui hata tulikuwa na ukaribu wa namna gani, lakini zamani nakumbuka nilikuwa nakaa Vikindu. Akawa anakuja, tunakutana, anaenda kwenye mashow, akienda kwenye show kwanza anamuuliza Madolali uko wapi? Ananipigia simu, nimeambiwa, nimeulizwa uko wapi, naambia ambaye nitakuja. Bwax ametoka, alikuja na nyimbo hizi mbili, mimi nilikuwa Sinza. Madolali uko wapi? Nikamwambia nipo Sinza. Akanifuata Sinza. Alivyonifuata akanipa kuna nyimbo moja inaitwa Game la Leo na nyingine Unalinga Unalinga Nini. Nikazisikiza ile nyimbo unalinga
Unalinga, unalinga, unalinga nini wewe?
umo umo. Zile nyimbo mbili nikaambia ile Game la Leo nilivyosikia ilikuwa jamani Game la Leo hali na mwenyewe, nikaona nyimbo imepoa. Ile unalinga unalinga una nini wewe?
Kisimu changu hicho.
Kanitaja Madolali, we Madolali, nikamwambia hii nyimbo unaenda mjini. Nikasema naanza kujisnap mimi, hii nyimbo ina jina langu, unaenda mjini.
Ukacharuka, jina mlisikia humo.
Nikajisnap, nilivyojisnap nikapost, kweli nyimbo ikaenda mjini. Nikawatumia baadhi ya wachezaji, baadhi ya mastaa kina James Msuva kwa wanaziposti nini nini nini.
Na una ukaribu na wachezaji wa mpira.
Marafiki zangu, ni marafiki zangu baadhi, sio wote.
Wengine si mashemeji zako?
Ni marafiki zangu.
Baadhi yao mashemeji zako.
Ni marafiki zangu.
Kwani baba mtoto wako si mchezaji?
Baba mtoto gani?
Baba mtoto wako ni sio mchezaji yule?
Aka. Baba mtoto yupi yani unamzungumzia yeye?
Si yule mtoto wako?
Mimi ndo babake, mimi ndo mamake. Nimepandikiza mtoto.
Kwa hiyo umetoa mpaka ubini wa baba.
Mtoto nimepandikiza mimi.
Una roho mbaya wewe.
Mimi mtoto nimepandikiza.
We
Mtoto nimepandikiza.
Madolali.
Kweli?
Hivi kwa nini wanawake kama mnakuwa mmepigiwa tukio na mwanaume mnaweza katoa taya ile uthubutu wa kusema kwamba babako ni huyu, usimpe haki mtoto wako, au sio bana, kwa sababu ya chuki ambayo unakuwa umeitengeneza moyoni?
Mimi mtoto nimepandikiza.
Serious. Kabisa.
Nimepandikiza mtoto.
Jicho mpaka linaiva kwa uongo.
Mtoto nimepandikiza mimi.
Okay. Baadhi ya wachezaji ukawa unawapa.
Nikawa natumia mastar star nini, nyimbo ikaenda, waliposikia pale Madolali, mimi nikajisnap pale pale, wewe Madolali. Nyimbo ikatembea. Bwax pale sasa hivi ana maisha yake, tajiri, ana hela, msanii wa singeli tajiri. Yeah.
Na tangu mwanze kufahamiana na Bwax na jinsi ambavyo umemsupport kwa namna moja au nyingine, unamuona wapi Bwax wewe?
Popote ninapotaka kumuona. Kwa sababu ni msanii ambaye kwanza anakubalika. Akifanya show zinaenda. Akisimama stejini, wao Bwax kwa wiki anapiga show mara 4, anapumzika labda mara moja au mara 2.
We.
Yeah, siri hiyo nakuibia. Kwa wiki anafanya show mara 4 na inawezekana hata wiki nzima akawa show imejaa yani.
Noma. Kuna kipindi zikaja story bwana Madolali bwana ndio anayemsimamia Bwax.
Top.
Ukweli ukoje?
Kumsimamiaje?
Yaani kwa maana meneja.
Mimi ni mtu ambaye nimemfanya kafika sehemu fulani. Bwax anajisimamia mwenyewe. Umenielewa eh? Lakini ni mtu ambaye ana appreciate kwamba yani bila mimi yeye asinge, watu wamemjua kupitia mimi. Mimi utajiri wangu nina watu kama Mzee Mpili. Umenielewa eh? Kwa utajiri wa msanii ni kuwa na watu. Unaweza ukawa na hela na watu usiwe nao, bado hujawa msanii. Ukawa na watu na una hela, utatengeneza hela kupitia wale watu uliokuwa nao.
Madolari, natamani kufahamu kitu.
Yeah.
Wasanii unapokuwa nao karibu, mara nyingi majirani, watu wanaokuona wanaweza kusema vyovyote vile. Watu wengine wakawa wanasema kwenye comment, Bwax anatoka na Madolari.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea hata siku. Kwanza tunaheshimiana. Sio, umenielewa? Tunaheshimiana, ananiheshimu, ana mahusiano yake na mahusiano yangu. Kwa hiyo ni watu ambao tunaheshimiana.
Wewe je, kukata hiyo kuonyesha kwamba mtu anaonyesha kwamba wewe unatoka na mzee wa Bwax.
Ni yeye ndo anaona hivyo. Kwa hiyo mimi kwenye maisha yangu kwanza sijawahi kuwapa kipaumbele maneno ya mtu. Kama mtu kaongea hivi kasema hivi ndo yaani niweke akilini. Sijawahi.
Naomba unipe ratiba yako ya siku unapoamka mpaka unapoimaliza siku, na siku yako ikawa nzuri kabisa, inakuwaje?
Nikiamka asubuhi, cha kwanza namshukuru Mungu. Nasali, naingia bafuni naoga, nafanya mazoezi kidogo. Umekuja umenikuta nafanya mazoezi. Nafanya mazoezi kidogo. Napika chai, nakunywa chai, nafanya usafi, naosha vyombo, naenda kwenye mishe zangu.
Siku yako nzuri ni ipi? Kwa maana inaanzaje, ikiisha inaishije, inaishaje?
Napenda Jumamosi na Jumapili kwa sababu nakuwa nyumbani. Yeah.
Na siku za Jumapili na Jumamosi kama leo, huwa unafanya nini nyumbani?
Nafua, nafanya usafi nyumba nzima, yani kama siku nyingine nafanyaga rush rush. Kwa hiyo nafanya nyumba nzima kwa sababu mimi nakaa mwenyewe.
Kuna mtu akaniambia unaenda kwa Madolari, nikamwambia ndio. Nimeshampigia simu kanipa appointment kwamba tukutane nyumbani kwake. Muulize, yani hawezi kukujibu hilo swali. Mpenzi wake ni nani?
Mpenzi wangu yupo, mtamuona. Yupo.
Mpaka Home. Madolari ndugu yangu, kuwepo hapa nyumbani ndio hivi, yani hapa jikoni yani.
Mimi napenda kupika.
Kali ndugu yangu, unaishi kizungu.
Napenda kupika sana.
Tali. Mtoto hataki kuuna nazi, nazi original zenyewe kabisa.
Sio shida zangu. Ndani nakaa na maboksi 5, 6.
Special. Au hujui kukaa kwenye kibao cha mbuzi.
Najua muda tatizo. Wewe nisijue kukaa kwenye kibao cha mbuzi mimi. Mfanya masiala nini?
Hatari, hatari.
Fanya mchezo eh?
Noma sana. Na jikoni waga nakaa masaa mangapi?
Mimi kwa sababu najua kupika na napenda. Nusu saa chakula cha kawaida, lisaa chakula kizito yani, ambacho kinataka maandalizi makubwa.
Hatari, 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 hatari. Hebu niambie kitu unachokipenda ukiwa jikoni.
Napenda kupika.
Na hii huwa inatumika na nini?
Ipi?
Hii ni nini?
Hii ni pressure cooker ambayo natumia kupikia ni vile vitu vigumu vigumu. Hata wali inapika, ugali inasonga. Mimi napenda maharage.
Makande inapika, hii makande inapika.
Makande inapika hiyo. Mimi kwanza hamna chakula ninachopenda kama maharage na makande.
Wewe. Kweli?
Kwa hiyo nilinunua special kwa ajili ya maharage. Mimi hata nirudi nyumbani saa 8 za usiku, siwezi kula chakula nikashiba bila maharage.
Kweli?
Kwa hiyo hichi kwa ajili ya maharage, hichi kwa ajili ya kuchoma choma nyama, kuku, nini, samaki, chipsi, kila kitu bila mafuta.
Yanakunenepesha hatari.
Hii ni rice cooker kwa ajili ya kupika wali, na hii hapa ni microwave kwa ajili ya kupashapasha vyakula. Hii ni blender, hamna mtu asiyejua. Hili ni jagi ambayo unachemshia maji.
Hatari sana. Bana, niko nyumbani.
Na hiki hapa ni kitezo. Mimi hadi jikoni nawashaga udi. Kwa hiyo nikiwa napika
We, bana, nimepata mpya hii. Madolari nakwambia mpaka akiwa jikoni naye pia anawasha udi.
kitezo kile pale kwa ajili ya udi.
Hatari sana.
Yeah.
Madolari, na nimeona jiko lako ni kubwa, eneo lako la kupika ni kubwa sana.
Yeah.
Na hapa umepanga au umejenga?
Nimepanga
Na unalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
600,000.
Marefu ambayo kwenye mwaka unalipa shilingi ngapi?
Milioni 7 kama na nalipa kwa mwaka.
Bado. Unafanya kazi gani mtoto wewe?
Mission Town.
Bwana, watoto wenye mission town zao mjini hapa. Hatari. Naona hapa kuna viazi nini? Yaani hivi ndio vyakula vya first time, eh?
Yeah. Hivi ni viazi. Mimi napenda chips.
Hivi viazi.
Bwana nyanya hamna. Naona vitunguu.
Twende tutaenda hadi kwenye nyanya, hivi vitunguu, twende nikupeleke ukaone nyanya. Na nyanya.
Na hapa ni wapi?
Hapa kwa ajili ya kunywa kunywa drinks.
Kaga vipi ukikaa hapa?
Nakaa hapa juu. Hapa, kaa karibu.
Maka hapa.
Yeah.
Jamani mambo ya kizungu sijazoea mimi. Mtoto kwa hapa.
Kwa hiyo nikikaa hapa na kiredio hicho nakaa na kunywa na enjoy na mziki. Yeah.
Unaishi kizungu?
So shida zangu.
Unajua kuna mambo mengine waga nayaona kwenye movie, lakini nimekuja kuyakuta kwako live.
Movie naishi mimi.
Eh?
Mimi ndo movie.
Ila wewe mwanangu unajipatia sana manyama bana.
Movie ndo mimi.
Kweli nimeona.
Yeah. Kwa hiyo
Unajipenda mwanamke.
hapa ndo sehemu ambayo mimi nakula chakula.
Hapa.
Yeah.
Kwa hiyo unavuta kiti hapa pa.
Unavuta kiti. Hizi ni charger plate ambazo unaweka juu, sahani unaweka juu.
Umesema?
Charger plate.
Maana yake ni kizungu hicho.
Yaani hii unaweka hivi. Alafu sahani yako unakuja unaiweka juu. Ndio unakula chakula.
Na nia ya kuweka hivyo ni nini?
Urembo.
We
Urembo, muda mwingine sahani inakuwa ya moto kwa hiyo haigusi kwenye mbao.
kwenye meza.
Yeah.
Umeona? Na hii ni chupa ya maji, nimeona picha yako.
Hiyo chupa yangu ya maji.
Madolari nao una dogo. Jamani picha yake hii jamani.
Hiyo picha yangu kwenye chupa na kunywa, humu naweka bia na kunywa maji.
Hii ni chupa ambayo unaitumia wakati gani?
Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukanikuta sehemu niko na iko kichupa napata vitu vyangu.
Angalia chupa hadi jina lake limeandikwa jamani. Madolari. Kweli. Unaishi expensive life au expensive maisha.
Hatari. Yeah. Yeah.
Hatari.
Hapa.
Umeniambia nyanya, nimeona vitunguu, nyanya sijaziona mimi.
Ah, okay. Haya, hili ndo friji langu.
Mimi sina dogo madolari.
Nyanya zipo Gabi.
Ziko wapi?
Ah, ili friji sasa lijapangwa mbona. Haya.
Jamani. Madolari unaenda sokoni kweli wewe?
Hizi ni nyanya chungu.
Bwana cheki vyakula vyote vipo hapa.
Hizi ni nyanya chungu, hivi vitunguu swaumu, hii kabichi, hizi bamia, hizi biringanya, hizi nyanya na nyanya zingine zipo humu.
Ndio. Bwana mtoto anaishi kizungu bwana.
Nyanya zingine zipo humo. Humu kuna matunda matunda, karoti, ndizi, hizi nyanya chungu, nini?
Naona carrot nini? Na nimeona nani hapo? Hebu vuta. Zinaitwa nini hizi?
Hizi karoti, matango.
Wanawake wanapenda matango sana siku hizi. Naishi sokoni eh?
Umeona? Hizi nyanya chungu, hizi pilipili, hizi ndizi, kabichi, maziwa mtindi. Haya mapapai nimeyakata asubuhi kwa ajili ya kula baadaye. Haya, hii miguu ya kuku, firigisi, kuku.
We, hadi miguu ya kuku. Jamani.
Kuku wenyewe. Mimi napenda miguu ya kuku hivi. Kwa hiyo nikienda kununua kuku namwambia niwekee. Haya. Hizi ni samaki. Hawa samaki.
Madolari unaishi kizungu, unaishi kizungu. Huna baya. Unajua kuna maisha ambayo naona kwenye movie wanaact wasanii.
Ehe. Alafu hii ni nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo mimi niko full.
Wewe ni sokoni.
Niko full. Nikienda sokoni naenda mara moja.
Nimepata hapa, nimepata kidogo wasiwasi. Mpenzi ulionaye na wivu sana. Hataki utoke.
Yaani sina cha kukueleza.
Hataki utoke. Si nipo sokoni, hataki mambo hayo.
Sina cha kukueleza hataki. Kwamba umeenda siku moja ni siku moja, kila kitu kipo ndani. Mambo ya kuzunguka zunguka.
Hadi pilipili, nimeona hadi pilipili huko.
Pilipili hizi hapa.
Hizi hapa nyingine.
Ya, zingine hizi hapa.
Jamani.
Ya.
Uko vizuri madolari.
Kwa hiyo nyanya, umeona nyanya za kutosha?
Bwana nyanya anazo bwana, nilikuwa najua anasingizia kwamba nyanya hana, lakini vyakula viko full.
Ni za kutosha na friji. Niko full, yani full package.
Unajua kuna wale watu ambao wanaishi maisha mepesi. Huyu anaishi maisha mepesi na inawezekana kabisa mpenzi aliye naye ana wivu.
Yeah. Ehe.
Mpenzi wako ni nani?
Yupo, nitakuonyesha private.
Sawa, sawa. Na huku ni wapi madolari?
Haya. Hichi ni choo cha public.
Jamani, choo cha kwetu sisi
Naomba nifunge kwanza mlango, kuna mtu amelala. Hiki kuna mtu amelala mtoto.
Umemficha nani huko chini?
Hichi ni choo cha public ambacho hakitumiki sana kwa sababu mimi sina wageni, nakaa mwenyewe.
Hela.
Hili ni bafu. Bafu la watu, yani public. Bafu lake ndio wanatumia humu. Kule maji yanatoka.
Yaani kama una mpenzi wako maanake ukijifungia ndani yeye anakuona kwenye kioo.
Atoki, yani ni ndani kwa ndani.
Unamuona kwenye kioo.
Yeah.
Bana, mtoto anaishi maisha ya kizungu.
Basi. Haya, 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 tunaenda bismillah jamani, bismillah.
Na hapa ni wapi unasema?
Hichi ni chumba cha wageni pia. Na kile cha wageni na hakuna haja sana.
Tunaweza kuingia? Hakuna haja sana.
Hichi chumba cha wageni, kile cha wageni, nyumba ina vyumba vinne. Na hichi cha wageni pia.
We.
Na nyumba nzima yani.
Jamani niko kwa madolari, hii ni mpaka home. Hapa sasa.
Chumbani karibu. Huku ndo sehemu hapo najificha, hayupo.
Mume hayupo mume.
Mume hayupo.
We.
Hii ni sehemu ambayo naipenda sana.
Hapa.
Sometimes sipendi kukaa sebuleni. Napenda tu nikae chumbani mwenyewe.
Kwa mfano umekaa hapa, hebu kaa kwanza tuone.
Kwa hiyo hii ndo sehemu.
Yaani umekaa hapa pa.
Yeah.
Wewe unafanya nini sasa ukikaa hapa?
Nakaa nachezea simu, nasikiliza muziki. Yaani napenda kukaa hapa in short. Nakula muda mwingine ndani, nakunywa muda mwingine ndani, sinywi sebuleni. Yeah.
Kwa mimi nasema inawezekana mpenzi wako ana wivu sana, hataki utoke. Hajafunga CCTV kamera kwamba anakuona labda.
Hajafunga. Kufunga hajafunga.
Na hapa ni wapi?
Chooni. Twende.
Hadi chooni.
Kwa hiyo ni chooni.
Hebu nenda peke yako, siendi mimi.
Njoo. Ni chooni. Ndio napomaliza haja zangu.
Zote.
Zinaishia humo. Na hii ndo shower gel ambayo natumia. Mimi naoga na shower gel. Yeah, siogei sabuni.
We, ndio maana ngozi mwamba.
Hii ni face wash, hii ni body scrub.
Ngozi fulani rangi moja.
Kwa ndo chooni kwangu Gabi. Pakubwa kwa najitosheleza kwa hivyo.
Mama sana.
Na hapa ndo sehemu ambapo nalala.
Kitanda chako.
Nalala.
Mbona kikubwa hivi? Si unakionea hiki kitanda?
Mimi mwenyewe mkubwa.
Si unakionea hiki?
Mimi mwenyewe mkubwa Gabi, unanionaje?
Eh?
Mimi mwenyewe mkubwa.
We.
Kwa lazima nilale kwenye kitanda.
Naona pembeni kuna bonge moja la picha yako.
Kuna picha pale moja.
Na hii najua baba watoto wako hii anachenguka na hii picha kiona tu hii.
Na hii hapa anaipenda sana. Hii pia huwa anaipenda. Yeah.
Ah.
Kwa hiyo nikikaa chumbani sometimes napenda kuangalia TV chumbani, kuna picha fulani huwezi kuangalia sebuleni ukiwa na watu.
We, kuna picha zenu maalum.
Yeah. Kwa hiyo huwaga natumia kuangalia chumbani.
Jamani.
Kwa hiyo humu ndo chumbani kwangu.
Jamani.
Hivyo Gabi.
Na huku ndio unaweka nini?
Huku dada amefuafua viatu na mapochi mengine. Huku kunakaa pochi viatu ili kabati la nguo, hapa naika nguo chafu. Kwa hiyo kuna vitu vingine amevitoa amevifua viko nje. Yeah.
Madolali. Una dogo ndugu yangu. Una baya.
Kila mechi kwangu finali.
Nimeambiwa kabisa nikukuuliza hilo swali huwezi kunijibu na ukamtaja.
Yupo. Ningesema sina ningekuwa sija yupo.
Ni nani?
Nitakuonyesha. Ngoja nitakuonyesha private. Sawa, Gabi. Nakuonyesha usiwaambie watu.
Naonyeshwa mimi tu kwa niaba yenu jamani. Nimeonyeshwa hapa jamani. Kwa hiyo mwamba ndio raha yako, roho yako.
Nyonga mkali aina.
Sio nigeuze kamera.
Usigeuze.
Nigeuze sigeuze.
Usigeuze.
Nigeuze. Basi sigeuze.
Usigeuze, Gabi.
Jamani nimekataza kuonyesha lakini nimemuona na nimeona kumbato ambayo amekupa huyo jamaa.
Yeah.
Anaonekana na mahaba sana.
Sana, ananipenda sana.
Mlikutana wapi? Mlikutana wapi?
Ushawahi kusikia pale nyimbo ya Diamond, For Instagram we meet. Sijui ni nini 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 nini. Ushawahi kusikia ile? Yeah.
Watu wanakutana kumbe Insta.
Yeah.
Na ilikuwaje? Alianza kuku-DM au alianza kum-DM?
Aliniona akanidia
Ah, madolari, kwani huwezi kupenda ukamtongoza mwanaume?
mimi siwezi. Sina, yani siwezi. Aliniona siwe, yani hata unikae wapi.
Yaani hajai kukukaa hapa. Hapa ukasema mimi hichi kikozi na kooa hiki.
Hata unikae wapi. Siwezi. Habadani maisha yangu.
Sasa unatumiaga mbinu gani kumkamata mtu ambaye unampenda?
Simkamati mtu yoyote. Mimi mtu atakayenipenda ndo. Siwezi kumpenda mtu mimi nikamfuata tena kupenda kwa sababu gani? Siwezi.
Unajifanya unajiamini wewe.
Kweli Gabi, yani mimi najiamini kweli, sio uongo. Kweli sasa.
Ukiwa na mpenzi wako hapa nyumbani, siku ambazo mnakuwepo nyumbani, na jumba lenyewe ni kubwa, mpo wawili, ni stori gani huwa mnapiga na huwa unapenda kufanya nini ukiwa na mpenzi wako?
Yeah. Tunapiga stories za maisha. Kwanza mimi mpenzi wangu akiwa ndani kwangu hafanyi chochote. Sijui unanielewa? Hafanyi. Akiamka namuogesha.
Wewe.
Kwanza tukitoka kwanza tumetoka kulala. Pembeni pale simuona kile kitezo. Namwashia udi, kuna mafuta ya masaji na mkanda kanda na msinga, na muingiza bafuni na muogesha maji ya vuguvugu.
We. We. We.
Tukimaliza hapo nishamuogesha na mpaka. Yaani kila kitu namfanyia. Namleta sebreni. Kumlisha chakula, analishwa.
Unamleta kwa staili gani? Ni kwa maana umembeba, umemshika mkono.
Siwezi kumbeba kwa sababu amepanda kidogo, namshika.
Hadi nimemuona naye kajaa. Mwamba kajaa.
Siwezi kumbeba siwezi. Namshika na analishwa kama mtoto yani.
Akifika hapa.
Kila kitu anafanyiwa
Kwa hiyo mume kwako ni kama mtoto.
kama mtoto, namlea.
Ni chakula gani anachopenda mpenzi wako ukiwa naye hapa?
Anapenda matembele na ugali, anapenda samaki, anapenda pilau, kwa vyote nampikia. Samaki namchambulia miba. Na kama mtoto hivi, unajua mtoto Gabi? Unajua mtoto anavyochambulia samaki?
Umesema samaki unamchambulia?
Namchambulia miba. Namkatia kidogo kidogo, namlisha.
Kwa hiyo nataka kuniambia mpenzi wako wewe hajawahi kukutana na mwiba wa samaki.
Hii anakutana wapi? Namchambulia kila kitu. Tena namlisha huku namuimbia.
Unajua kuimba?
Namuimbia taarabu, vitaarabu fulani vipambe.
Hebu imba tusikie. Maana usinipige kamba hapa. Sio kunipiga kamba kuonekana kweli mwimbaji, kumbe jamani anaimba sauti ya 10.
Amekuja kwa mapenzi anayotaka apewe. Kaja kwangu kafata mapenzi. Kwa mapenzi aliyofuata anapewa.
Kuna baadhi ya watoto wa mjini wanakuambia bwana tunaye na tunatamba naye.
Tunatamba naye, akipaa tunapaa naye, akishuka tunashuka naye. Tuko naye bene bene, yani lele lele.
Wewe. Na huwa anasemaje wakati anachambuliwa samaki, anakula samaki mnofu na hajawahi kukutana na mfupa?
Kwanza bwana ananipenda vipi?
Usiniambie. Na mkiwa hapa TV yenu ni kubwa sana.
Yeah.
Huwa mnapenda kuangalia movie za aina gani?
Tunaangalia movie za aina zote.
Huyu naye huyu.
Kweli.
Ukiangalia sura yake utaona kabisa movie anazopenda.
Gabi unataka kuniingia maungoni. Sitaki.
Naanzaje na bwana unaye bwana? Nataka kuingiaje maungoni?
Sitaki Gabi. Tunaangalia movie za aina yoyote.
Wow.
Yeah.
Nataka nijue kitu. Unajua wewe ni mtu ambaye una jina sana mjini hapa.
Yeah.
Na watu wengi wanakufuatilia hata kwenye page yako ya Instagram. Madolali ni mtu mkubwa.
Yeah.
Unawazungumziaje wasanii wa Bongo Flava ambao unafahamiana nao? Wanaishi maisha yale ambayo ni reality au wana act maisha?
Kuna watu wanaigiza maisha. Na mtu anataka kuonekana kwamba hichi cha kwangu kumbe sio chako.
Ukisema
Kwa nini mwende mkakodishe vitu? Mkakae sehemu za kukodi kwa nini? Mimi ningetaka ningeenda kukodi nyumba. Mbona umekuja nyumbani kwangu Gabi? Mimi siigizi, nacho sina. Kwa nini mkakodishe nyumba? Mtu anakufuata nyumbani kwako unaenda kukodi apartment kwa nini?
Kwa hiyo kuna wasanii ambao wanatupeleka kwenye my apartment.
Of course. Kwa nini anaigiza maisha? Maisha ndo haya haya. Unacho unacho, hauna hauna. Kwa nini uonyeshe watu kwamba unaishi afu hauna?
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Mimi ni Yanga.
Kwa nini unaipenda Yanga?
Naipenda tu Yanga. Kwanza nimeanza kuipenda Yanga kwa sababu mimi babangu pia anapenda Yanga. Kwa hiyo na mimi nimekuwa kwenye ile ile napenda Yanga, napenda Yanga. Kwa hiyo mpaka kesho na mimi nikawa nilivyokuwa yani nimejitambua kabisa. Mimi nikawa naipenda Yanga. Pia Yanga ni mabingwa.
Unawajua wachezaji wa Yanga? Hebu nitajie wachezaji watano ambao unawafahamu wa Yanga ambao ni hatari, hatari.
Aucho,
Baridi kwenye dimba lake pale.
Diala,
Golini pale.
Bakari Nondo Mwamnyeto,
Beki namba 5.
Zawadi Mauya,
Namba 6 ya Kitanzania. Kitu anatokea sabu huyo.
Dickson Job,
Mwamba kabisa huyo.
Sure Boy, Kibwana Shomari, Msheli.
Wanasema baadhi ya wanawake wengi, lakini sio wote. Wengine wameenda taifa kwa ajili ya kutaka tu kuwadaka au kuwapata wachezaji wa mpira. Kuna ukweli wote?
Watu wana sijui mimi labda nasikiaga, lakini wanaenda kwa ajili ya mambo hayo. Kunajua kuna watu wengine wana hulka ile ya kutaka kutembea na watu maarufu. Ushaelewa? Na kuna wengine wanapenda kutembea na wacheza mpira. Kwa hiyo sehemu za kuwapata utawapata wapi zaidi ya kuwafuata uwanjani? Wanawafuata vifupi nini.
Ndio ile watu wanavaa nguo vya ajabu.
Kwa hiyo
Wewe ukienda uwanjani wewe unavaa nguo za aina gani?
mimi navaa nguo nzuri tu. Nzuri yani za stara. Kama jeans, jeans na t-shirt, t-shirt, kama nguo tight, tight hivyo.
Hiyo ikifikaga siku yako ya kumbukizi ya kuzaliwa, ni vitu gani ambavyo huwa unavifanya vya kufurahisha moyo wako na kuifurahia kumbukizi yako ya kuzaliwa?
Kushare kwanza na watu ambao kidogo kama wagonjwa hospitali, watoto yatima hivyo. Na baadaye jioni tuna party na jamaa na marafiki.
Starehe yako kubwa ni mziki wa aina gani wa Tanzania?
Napenda taarabu. Taarabu na nyimbo zile za Kikongo.
Sikia unatunzana balaa.
Sijawahi kufanya mchezo huo.
Watu wanasema bana, Madolali anatunza balaa.
Wewe ushakwenda nami kwenye matunzano? Sijawahi mimi.
Unazungumzaje wale wanawake ambao wanakwenda kutunzana, halafu wanaenda kutunza kabati, saa nyingine nguo zake anaweka kwenye beseni au lile tenga la nguo chafu.
Mimi hayo ndio mambo ambayo siyapendi. Kwamba mimi nyumbani kwangu sina labda friji la milango miwili. Naenda kuchukua kitu nikaonyesha watu kwamba nimemtunza mtu kitu cha milango miwili, kwangu sina.
Tajiri Madolali ndo anakuja.
So mambo yangu hayo. Nyumbani kwangu kukoje?
Mpaka nikakupe wewe. Sina kitanda naenda kukupa wewe kitanda cha sijui kitanda cha nini. Sina makochi naenda kukupa wewe makochi. Sina TV nikakupa wewe TV. Ulisikia wapi?
Madolari aliolewa akaachika akapigwa talaka.
Mimi ndo nilimwacha bwana.
Ilikuwaje?
Nilimchoka.
Chanzo ni nini?
Nilimchoka yani. Wewe jua nilimchoka. Mimi ndo nilomwacha.
Nini ambacho kilikuchosha sasa kwa
Nilimchoka tu Gabi, jua hivyo. Mimi ndo nilomwacha. Akamwambia mimi kanipa talaka. Mimi ndo nilomwacha.
ulichapa talaka tatu?
Mimi ndo nimemwacha.
Na mwamba akaenda mbali kabisa, anasema huyu anatamba tu saizi, lakini mimi nimemtoa zake Songea huko, amekuja na ndala nyekundu na ya blue.
Mi Bon Town. Boni here here wenyewe wanakuambia watoto wa mjini. Boni here here.
We muulize kama sio mngoni nikate shingo hapa.
Mi mngoni, mngoni hasa.
Bombi hii nyumbi hii ukisikia kokoriko umefika.
Mimi mngoni, mimi mngoni hasa. So mngoni kidogo, mngoni hasa.
Hivi Madolari unachukuaga muda gani kubadilisha mpenzi? Yaani pale unapokuwa umegombana na mpenzi kama vile umegombana shemeji yetu kipindi kile baba watoto wako, alafu umeenda kuunga mapenzi mengine kwa mtu mwingine
Nime take time kidogo ku fall in love.
kwa sababu ya tukio aliyokupiga.
Ah, so tukio unatakiwa ujipe break.
Hivi ni wewe ulimpiga tukio au yeye alikupiga tukio?
Gabi jua hivyo, yani tumeachana.
Ni wewe yeye?
Gabi, jua hivyo. Siwezi kujua mimi au yeye, siwezi kulisemea hilo.
Wewe mbaya.
Kwa hiyo sometimes unatakiwa ujipe break. Unajua ukishakuwa na mpenzi unakuwa yani upo chini ya mtu. Kwa hiyo hichi nataka, hichi sitaki, hichi fanye, hichi usifanye. Kwa hiyo sometimes unajipa break kwamba sasa hivi I'm alone. Naweza nikaenda sehemu yoyote, naweza nikaenda Dubai, naweza nikaenda wapi, naweza nikaenda wapi tembea. Lakini ukishakuwa chini ya mpenzi, kila kitu unafanya nini? Unamsikiliza bwana anataka nini.
Ni nchi gani ambayo ulienda ulifurahia zaidi?
Dubai.
Ilikuwaje hiyo?
Nilienda tu vacation, nimefurahi, nimeenda Nairobi, nilienda vacation. India pia nimefurahi, nimeenda.
Lakini India usienda kwa matatizo, kwa maana ulimpeleka mtoto wako.
Ndio nimefurahi kwa sababu nimemshukuru Mungu mwanangu kapona. Ni nchi ambayo yani naipenda kwa sababu imesababisha mwanangu amerecover.
Mwanao sasa hivi yuko wapi?
Ipo kwa bibi yake, ametoka muda sio mrefu.
Na ana umri gani?
Ana miaka 5.
Nini furaha yako kwenye maisha
Mimi napenda amani ya moyo.
ambayo inaletwa na nini?
Yaani chochote mimi sipendi kwanza kubuguziwa, sipendi maneno na watu. Kwa hiyo wewe Gabi, ndio maana unaona mimi muda mwingi nyumbani kwangu niko mwenyewe kwa sababu najua marafiki. Kwanza mimi sina marafiki. Kama tuanzie hapo.
Wanasema marafiki zako wengi wanaume bana.
Yoyote. Sikia nikwambia sasa, nakwambia ndio naelekea Gabi.
Ukweli uongo?
Mimi sina rafiki wa kike. Kwa yoyote ambaye najua mimi ni rafiki yake, samanini, naomba wanisamee. Jamani, mimi sina rafiki wa kike, mnisamee. Yoyote anajua mimi ni rafiki. Mimi ni watu tu ambao wananizunguka. Watu wa karibu ambao mtu kikaa mnapiga story mnaongea. Marafiki wa kike ni wanafiki, hawapendi maendeleo ya watu, wana chuki, wana husda. Mtu akiona umepata yuko lazima hata akakuloge. Kwa hiyo mimi almost marafiki zangu wengi napenda wanaume. Kwa sababu mtoto wa kiume hawezi kunionea mimi wivu, lakini mtoto wa kike husda. Mimi sina rafiki wa kike. Yoyote anayejua mimi ni rafiki yake, mimi sina rafiki.
Mwakataa.
Sina rafiki na watu tu wa karibu ambao wananizunguka, ila sina marafiki wa kike.
Wewe unavaa nguo mara ngapi kwa siku?
Yeah.
Yaani kwa maana ya kurudia.
Mara mbili tu, mara mbili tu.
Unaweza kuvaa leo na ukavaa na kesho.
Ah, kuvaa yani kurudia? Nikajua ni kwa siku navaa nguo ngapi? Nguo mimi leo tu. Yaani kwa siku navaa nguo mbili. Asubuhi nikiamka naoga navaa, nikikaa jioni naoga tena nabadilisha. Yeah.
Wakwambia warembo bwana wapenda kujiremba sana. Unakuta mtu anakaa bafuni muda mrefu. Wewe unatumia muda gani kwenda kujisafisha kwa maana ya kuoga?
Mimi sio mtu wa kujilemba. Mimi sio mtu wa kujilemba. Nusu saa tu mimi nishamaliza kuoga.
Nusu saa. Au nyingi.
Nusu saa nyingi Gabi. Sio nyingi.
Nusu saa upo bafuni.
Sio nyingi. Usugue mgongoni, ujifikie, ujisugue wapi wapi wapi. Ujimwagie maji, nusu saa haijafika.
Mpaka sabuni ikolee kwenye ngozi.
Hatari.
Una maisha mazuri, maisha ya kizungu haya.
Sio shida zangu.
Natamani kuuliza vitu vingi. Ukiwa hapa nyumbani, unajua faida ya yaani ukiwa hapa nyumbani kwako hapa, eneo lako hili la kujidai, CDA wenyewe watu wa mjini wanasema, si ndio? Hivi kazi kubwa ya mjumbe wa nyumba kumi unajua?
Sijui.
Unajua kazi yake? Unaishije Madolari?
Kazi yake ni hata ndo unielekeze, mimi sijui.
Na sasa kuelekeza katika ndo kwenu.
Mimi sijui. Mjumbe nyumba kumi hapa.
Kwa hiyo wewe Madolari ni mtu ambaye hujui kazi ya mjumbe wa nyumba kumi.
Sijui Gabi.
Na mjumbe wako ni nani?
Masa jina simjui.
Sasa kupata tatizo unakimbilia wapi Madolari?
Yaani mimi nikiwa ndani ndani tu. Inabidi nimtafute mjumbe.
Na umjue jina lake na ujue kazi zake.
Itabidi nifanye hivyo.
Bana, hii ni Mpaka Home, tuko nyumbani kwa Madolali, na uzuri kwamba ameniambia amjui hata jina la mjumbe wa nyumba kumi, lakini pamoja na kuto kumjua mjumbe, ajui kazi za mjumbe ni nini. Na wewe star ambao unaniangalia sasa hivi, hakikisha unamjua mjumbe wa nyumba kumi, kwa sababu kuna kazi nyingi sana ambazo mjumbe anaweza kukusaidia kwenye mtaa wako, eneo la mjumbe wa nyumba kumi. Na sasa hivi wanakuwa ni nyumba 50. Unapopata tatizo, yeye ndio mtu wa kwanza kumkimbilia na kuweza kwenda kutatua tatizo kwa haraka. Serikali inaanzia kwake. Zakaria, sijui unanielewa? Nyosha hiyo picha hiyo. Sawa. Bado niko na Madolali hapa na mastori ni mengi kweli kweli. Madolali, umeniambia mambo mengi sana. Umeniambia vitu unavyovipenda na unavyovichukia, ugomvi wa mpenzi wako, kusafiri na vitu kama hivyo. Lakini natamani kujua na nijue mara nyingi. Unatumia simu mara nyingi, eh? Ni kitu gani ambacho unafaidika nacho kwenye simu ambacho ni faida kwako kwa kutumia simu yako ya mkononi?
Mimi napenda mapishi. Kwa muda, yani mimi hata kwenye page zangu nimefollow sana watu wengi wa mapishi. Kwa hiyo najifunza tips nyingi za mapishi.
Zamani si ulikuwa hujui kupika, unahangaika.
Ndio nimejifunza sasa. Kwa hiyo muda mwingi si unaona, muda mwingi mimi nipo kwenye simu yangu naangalia vitu vya mapishi.
Na unahangaika kujitafuta.
Kwa hiyo nakuwa naangalia tips nyingi za
Na tangu uanze kujua kupika, unapenda kupika nini sana?
Kila kitu napika Gabi, huwezi amini. Napika hadi kalmati.
Unajaribu jaribu.
Najua sasa hivi.
Mwanangu, zamani umetoa boko boko.
Zamani kwa sijui. Basi kiwe watu waliongea.
Kwa hiyo umejifunza kutumia simu.
Kwa nikawaza, nikasema jamani simu sinayo. Kwa hiyo nikawa naangalia tips humu kwenye simu za kupika kila kitu. Yeah.
Na huwa unakwenda kufanya makeup kwa maana ya kujisafisha sura yako kwa urembo, sijui kubondi, sijui kufanya nini na nini.
Yeah.
Watu wengi wanasema utakuta wasichana wengi, baadhi ya watu, na sio wasichana tu, mpaka wavulana sasa hivi, yani wanaume kwa maana kwenye kurasa zao za Instagram, Facebook na Twitter, picha unayoiona kwenye Instagram na kuja kukutana naye mwenyewe tofauti. Una ushauri gani kwa hilo jambo?
Sasa hizi wanakuwa wanatumia filter. Ndio maana wanakuwa tofauti.
Za nini? Wewe unatumia filter?
Mimi sijawahi kutumia wala kuedit picha sijui.
Sasa unakuta mtu mwingine anaenda kukutana na mtu hapa kamuona kwenye Instagram na anapokuja kukutana naye ni tofauti, complicate.
Mimi sijawahi, sijui kwa nini wanafanya hivyo. Sijui.
Huwa inavutia.
Sasa unamchanganya mtu kule kakuona hivi huko anakuona hivi, inakuwa inachanganya kidogo.
Ushauri wako ni nini?
Na wapunguze.
Ushawahi kujaribu kuingia kufanya movie?
Sijawahi wala sitamani, sijawahi, sitamani na siwezi.
Mbona upo karibu sana na mastaa wa movie? Kwa nini?
Sipendi tu. Yaani si kitu ambacho yani hakipo na yani hakipo kwenye moyo wangu.
Hebu nipe story yako ambayo wakati unajitafuta mpaka kujipata kuwa na jumba kama hili la kifahari, kila kitu kipo ndani, nyama, sijui TV, sio shida zako, sofa kali, au sio bana, kitanda kizuri, room za kutosha, au sio bana? Ni magumu gani ambayo ushawahi kupitia ambayo sisi hatuwahi kuyajua? Yaani mtu anachukulia ile madolari kajipata, lakini hajawahi kupitia shida. Ni shida gani ambayo ushawahi kupitia huko nyuma?
Kuna kipindi nilisha kupitia shida.
Ilikuwaje hiyo madolari?
Kipindi ambacho nimeachana na mtu ambaye nilikuwa naye.
Ulikuwa unampenda, tuiweke hivi.
Nilikuwa naye.
Na ulikuwa unampenda.
Nilikuwa naye.
Madolari ulikuwa.
Kwa hiyo nikataka
Yaani mimi kwenye story ambazo ninazo, na sitaki kufungua ile faili, ukiniuzi nitalifungua. Yaani huyu mtu ambaye ulikuwa naye na ndio baba watoto wako, ulikuwa uko hoi uweni hapa.
mimi nikwambia mtoto nimepandikiza.
Ulikuwa yani neno liwezi kukaa hapa, lazima ulitoe mpenzi wangu.
He? Mtoto nimepandikiza, sasa mbona tunarudi tena kule kule nyuma.
Sawa.
Mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo kuna vitu kipindi tunaachana, unajua mkishaachana vitu vinakuwa vina shake vingi.
Vingi.
Kwa hiyo nikaanza tena upya, nikarudi nyumbani kwetu kwa mamangu.
Pole.
Kwa hiyo nilirudi kwa mamangu, Mungu si Asumani, akaniletea heli. Basi aliponiletea heli akanifungulia vitu kidogo vya biashara biashara. Nikawa nafanya biashara biashara, ndio mpaka hapa nilipofikia.
Na inasemekana kwamba wazazi wako ni watu fulani wenye kipato sana. Yaani wewe uliamua tu kukata kamba kwenye familia utafute maisha peke yako. Kwa nini ulifanya hivyo?
Amna bwana, maisha yao ni ya kawaida.
Hamna. Mimi ninazo faili zako za kutosha. Unajua katika watu ambao wanakufahamu sana ni mimi.
Maisha yao ni ya kawaida Gabi.
Yaani faza maisha mazuri nini, lakini wewe ukakata kamba mapema sana.
Maisha yao ni ya kawaida. Sasa mimi ni mtoto kike, inabidi cha mzazi sio chako. Cha mzazi sio chako hata.
Maelewano yanu, yaani maelewano yako wewe na wazazi wako yakoje? Maana kuna kipindi kama lisheki hivi kwa sababu ya wewe yani kukata kamba haraka.
Mazuri sana. Mazuri sana. Mazuri sana mahusiano yetu. Unajua mzazi hata mtoto ufanyaje hawezi kukataa. Yeah.
Kwa hiyo tuna maelewano mazuri sana.
Kati ya baba na mama nani unaongeaga naye sana?
Mtoto wa kike na babake.
Hebu mpigie baba tusikie.
Haya.
Umweke loudspeaker hapa.
Namweka.
Baba Global ameniambia nikupigie simu. Tunamsikia hapa. Maana alisikia mtoto kakata kamba huyu.
Sijakata kamba.
Antamjua baba atasema hapa. Chuma kinaita. Mzee Aule.
Baba shikamo.
Naam?
Shikamo baba.
Nani?
Shikamo.
Baba.
Unafanya nini?
Niko na bao.
Bia umekunywa?
Bado.
Ah, babangu. Leo ni siku ya baba duniani.
Kweli.
Happy Father's Day.
Yes.
Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Ndio.
Mungu akulinde. Nakupenda sana na unajua.
Ndio.
Nitakuja hapo baadaye. Ah, baba.
Kampigia simu mzee Aule na kamuuliza kuhusiana na ugimbi. Unajua Wangoni tena kwa ugimbi. Hatuondoki mpaka tumara ugimbi. Baba anacheza bao saa hizi. Baba alipokupigia simu mara ya kwanza aliuliza wewe nani?
Ah ah.
Wewe namba yako hajasave wewe.
Ah, ana simu mbili.
Wewe una simu?
Alafu alikuwa anacheza bao, kwa hiyo simu labda akapokea, hajaangalia.
Okay.
Yeah. Mimi ndo roho yake.
We, siniambie. Na kwa nini sio mama?
Yaani mtoto wa kike, yani mamangu nampenda, ananipenda, mimi ndo mwanae, ndo mamangu. Lakini chemistry ya mtoto wa kike na baba kubwa kuliko chemistry ya mtoto wa kike na mama.
Ni kubwa sana.
Kwa mimi na baba yangu, yani
Ni tabia gani ambazo wanazo madolari sisi hatujui? Ni vitu gani ambavyo havipendi madolari sisi hatujui? Tunatamani wale ambao watu wa karibu wajue kabisa madolari ukimfanyia hivi anakasirika. Madolari ukimfanyia hivi anafurahi. Madolari ni mtu wa namna hii.
mimi ni mpole kwanza, watu wasionijua. Unajua mtu akiniona Instagram au akiniona wapi anaona kama lile sijui. Kuna watu Gabi, nishakutana na watu sehemu, nimekaa nimetulia. Wewe ndo Madolari? Nilijua bonge la shangingi, yani ile shangingi kukutana nalo alikai, yani alikai likatulia. Mara limeingia huko, mara limetoka huko. Kumbe ndo uko hivyo. Kwa hiyo yani watu ambao wanijui mimi ni mpole sana. Mpole tena mno. Kwanza sipendi kuongea. Alafu napenda watu. Kitu ambacho sikipendi, sipendi majungu. Kusemana. Utoe maneno hapo upeleke kule, husda sipendi.
Naomba nitajie tano bora yako ya wanamuziki wa Singeli ambao unawapenda wewe.
Mzee wa Bwax
Namba ngapi?
namba 1, Meja Kunta namba 2, Dogo Elisha namba 3, Dula Makabila namba 4.
Namba ngapi? Namba ngapi? Makabila namba 4. Eh?
Namba 5 Bala MC.
Namba 5.
Yeah.
Hiyo ni tano bora hiyo.
Yeah.
Namba 3 umesema nani?
Namba 3 nishamsahau.
Kidogo Elisha.
Yeah, Dogo Elisha, yule mjukuu wangu.
Kwa hiyo umeweka kiundugu au umeweka kimziki ambao
Mziki, mimi na mziki ambao napenda kusikiliza kwenye simu yangu mara nyingi.
Wow.
Yeah.
Ni msanii wa namna gani huwezi kumsikiliza kabisa kwenye gari yako?
Nyimbo zile ya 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 sisikilizi. Sijui ni msanii gani.
Yo, yo, yo.
Sipendi.
Kikomando, madolari hatari, madolari mzuri.
Mimi napenda nyimbo za taratibu. Mimi napenda nyimbo za taratibu. Nyimbo za kubembelezwa ndo kwenye gari yangu nasikiliza.
Kubembelezwe. Kisimu changu laini mbili kinaniponza, mbona unaruka?
Hizo nasikilizaga nikiwa na vibe zangu. Nikiwa na vibe zangu hizo nasikiliza kwenye gari.
Eh?
Sometimes nataka tabia yake hizo sometimes nasikiliza kwenye gari yangu.
Sitaki kuoa mpaka nijue. Au pita huko.
Sijui nani pita huko yeah.
Noma sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.